Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Amma baada, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehema zake na utashi wake na uwezo wake ameendelea kutujalia kukutana katika darasa hili adhimu, darasa ambalo nia, malengo na shabaha yake ni kujifunza kuhusu yanayohusiana na masuala ya kiibada na hasatan ibada ya sala, kwa mazingatio kwamba ibada ya sala ndiyo kiunganisho pekee ambacho kinachomuunganisha kati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mja wake na kati ya mja pamoja na Mola wake. Lakini pia ibada ya sala ndiyo ambayo inayounganisha baina ya mja na mja mwingine bila kubagua aina ya rangi wala kabila wala nasabu wala cheo wala wadhifa. Wote tunasimama mbele ya Mwenyezi Mungu mmoja, tunasema Allahu Akbar. Na tukisoma Suratul Fatiha wote tunasoma Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Umeona? Haijaja katika Suratul Fatiha tusome kwamba hata kama unasali peke yako useme iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in, bali imekuja iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Imetumiwa dhamira ya wingi kwa maana sote sisi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitu kimoja, hakuna mbora kati yetu juu ya mwingine. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum, hakika tumekuumbeni wanamume na wanawake na tukakufanyeni kuwa ni mataifa mbalimbali pamoja na makabila, sio kwa ajili utofauti uliopo, sio kwa ajili muweze kubaguana au kunyanyasana au kutengana, bali tofauti iliyopo muweze kujuana, muweze kusaidiana, muweze kutatuliana matatizo yenu. Hakika aliye mbora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule anayemcha nani? Anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tumemaliza kitabu chetu katika sehemu ya kwanza, lakini ni vyema tukairejea katika njia ya maswali hili ili pia hata wale ambao waliojiunga na hili darasa wakawa hawafahamu mwanzo waweze kufahamu au kupata sehemu ya muhtasari wa wapi ambapo tulipoanzia na tukaishia, ili tutakapokuja sasa kuanza kitabu chetu cha pili kuhusu haya masala ya tahara pamoja na ibada ya sala na mambo mengineyo, tuwe tuna ile background, msingi ambao utakaotuwezesha kufahamu masomo yatakayokuja baada ya kumaliza sehemu ya masomo ya kwanza. Tumefahamiana vizuri? Tunakumbukwa kwamba mwanzo wakati tunasoma tulisoma juu ya mafuhumu ya neno Uislamu, si ndio? Mafuhumu ya neno Uislamu. Tunaposema mafuhumu ya neno Uislamu tunamaanisha kwamba nini maana ya Uislamu? Tumeelewana vizuri? Nini maana ya Uislamu? Nani ambaye anaweza kujibu katika yale ambayo tuliyoyasoma kwamba Uislamu maana yake ni nini? Tayib. Nani ambaye anaweza kujibu Uislamu maana yake ni nini? Nyosha mkono na wala usiogope, kwa sababu uko wapi? Uko darasani. Ukijibu sahihi Mwenzako anafaidika. Na ukijibu katika njia ya kusahau, maana yake mwalimu anakusaidia. Tumefahamiana vizuri? Au mwezeshaji anakusaidia. Haya, Uislamu tulisema maana yake ni nini? Labda tukumbushane sasa, inaonekana mmeshasahau. Dada,
Al-Islamu huwa dini allati ba'atha Allahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lihidayati linnasi wa sa'adatihi.
tumeelewana vizuri? Al-Islamu, Uislamu ni dini ambayo ba'atha Allahu bihi, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma kwayo Sayyiduna Muhammad, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lihidayati nnasi, kwa ajili ya kuwaongoza watu, wa saadatihim, na kuwasaidia. Tumeelewana vizuri? Narejea tena, Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma kwayo nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lihidayati nnasa, kwa ajili ya kuwaongoza watu, kwa maana ya kuwatoa watu katika kiza cha ukafiri na yale machafu waliokuwa wanayafanya, mambo ya kishirikina na yale maovu ya mauaji, ukatili wa kijinsia waliokuwa wanafanyiana wao kwa wao, ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto, ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake, ukatili wa kijinsia dhidi ya wale ambao waliokuwa hawana hadhi na wadhifa katika mamlaka ya nini, ya nchi yao ya jamii yao. Tumefahamiana vizuri? Sasa Uislamu ukaja kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kuwaongoza watu kuishi kwa mujibu wa taratibu ya sheria au misingi ya kanuni aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wasaadatihim, pamoja na kuwasaidia. Kuwasaidia ni kule kuwaamrisha na kuwabashiria yale yaliyokuwa mema na kuwafundisha juu ya masala ya dini pamoja na muamalati. Tumefahamiana vizuri, ili wa baadaye wasije wakaishi au kurejea katika yale mambo ambayo waliokuwa wanafanyaje, wanayafanya huko kabla. Hapa nitoe kisa kifupi ambacho kwa ninyi madai kinaweza kikawasaidia wakati mnawalingania watu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anafikisha dawa ya kuwalingania watu, kuwatoa katika kiza cha ukafiri kuwapeleka katika nuru ya imani, alipata kidogo vikwazo kutoka kwa wale watu ambao ndio waliokuwa wanamiliki mkono wa maamuzi kwa maana ya utawala katika mji wa Maka. Kwa hiyo wakawekewa vikwazo Waislamu, vikawa vikwazo vya kiuchumi, vikwazo vya kijamii, kukata udugu na kuziwiliwa hata kuuziwa bidhaa ambazo zilizokuwa zinamilikiwa na wale ambao ni nani? Makafiri wa Kikuraishi. Lakini si hivyo, hatua hiyo ilienda mbali sana, hata ilifikia mahala kwamba Waislamu wale ambao walikuwa wamejiunga katika Uislamu wakaanza kuteswa, lakini pia wengine waliuawa. Kwa hiyo hali ilivyokuwa ngumu zaidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba zake kutoka katika mji wa Makka kukimbilia katika nchi ya Habsha ambayo kwa sasa inajulikana kama Ethiopia. Tumeelewana vizuri? Akawaambia, nendeni kule, fa inna hunaka malikun la yudhlamu indahu ahadun, kule kuna mfalme ambaye anapatikana katika nchi ya Ethiopia, hadhulumiwi yoyote mbele yake. Mnaelewa vizuri? Hadhulumiwi yoyote mbele yake, kwa maana ni mfalme ambaye ni mwadilifu. Waislamu walivyoondoka kufika kule katika nchi ya Ethiopia, arada malikun Najashi, taarifa zikaenea zikamfikia mfalme Najashi kwamba kuna kundi la watu ambao ni Waislamu wamekimbia nchi yao na wamekimbilia katika nini? Katika nchi yao. Kwa hiyo mfalme Najashi baada ya kufikiwa na ile taarifa akataka kujua Kwamba hawa watu ni watu wa namna gani na ni kwa nini wamekimbia katika nchi yao na wakaingia katika nchi yangu. Kwa hiyo akawa amewatumia ujumbe. Tazama mfalme alivyokuwa mwadilifu, hakutoa amri ya kuwafukuza kuwarejesha kule kabla ya kuwasikia. Kwa nini? Yaani kabla ya kusikia sababu zao zilizowafanya wao wafanyaje wakimbie kule. Akawa ametuma ujumbe. Baada ya kutuma ujumbe, kipindi hiko ambaye aliyekuwa mutahadithu rasmi, yani mzungumzaji rasmi wa Waislamu alikuwa ni nani? Alikuwa ni Jaafar ibn Abi Talib, ambaye ni kaka yake Ali ibn Abi Talib. Tumefahamiana vizuri? Baada ya Jaafar ibn Abi Talib kwenda mbele ya mfalme Najashi, mfalme Najashi alimuuliza akamwambia, ma balukum, mna nini nyinyi? Mmefanya jambo gani? Mmefanya tukio gani mpaka mmeamua kukimbia katika nchi yenu na mkakimbilia katika nchi yangu? Mfalme Najashi alimwambia maneno yafuatayo. No, Jaafar ibn Abi Talib alimjibu maneno yafuatayo, akamwambia kunna qauman ala shirki, tulikuwa ni watu ambao tumezama katika kiza cha ushirikina. Naabudu al-awthan, tunaabudu nini? Masanamu. Kiza cha ushirikina, yani maana ya shirki yenyewe ni kumwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Tumefahamiana vizuri? Aidha kumwabudu Mwenyezi Mungu kumchanganya na kiumbe kingine. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo kuna qauman ala shirki, tulikuwa ni watu ambao tumezama katika kiza cha ushirikina. Naabudu al-awthani, tunaabudu nini? Masanamu. Sababu ambayo sasa ilipelekea kutokana na shirki iliyokuwa imejikita katika nyoyo zetu, kunna naktulu ba'duna ba'dha, tulikuwa tunauana wenyewe kwa wenyewe, kama vile ambavyo leo kuna watu wanauana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya nini? Ya imani za kishirikina. Tumeelewana eh? Lakini pia kunna naakulu almaita, tulikuwa tunakula nyamafu kwa maana ya mizoga. Wa kunna nusiu aljiwar, na tulikuwa tunawafanyia makosa majirani, kwamba maelewano kati ya jirani na jirani yalikuwa hakuna, kwamba huyu anamchukia huyu na huyu anamchukia huyu. Yule ambaye ni mwenye nguvu, alqawiyu minna kana yaakulu dhaif, yule ambaye alikuwa ni mwenye nguvu katika jamii yetu na utawala, ndiye alikuwa anatumia hawa maskini kama sehemu ya daraja ya kufikia maslahi yake, kwa maana alikuwa anawanyonya, wanamfanyia kazi, lakini pia kile wanacholipwa kutokana kinatofautiana na kazi waliokuwa wanafanyaje, wanafanya, kwamba wale wanyonge waliendelea kuwa ni wanyonge na wale wenye nguvu waliendelea kuwa ni nini, wenye nguvu. Lakini kubwa zaidi na baya zaidi, kunna la nuhallilu halala, tulikuwa tuhalalishe halali, wala nuharimu alharama, na wala tuharamishi mambo ya nini, ya haramu, kwamba yote yaliyokuwa tunayafanya yalikuwa ni sawa tu. Sasa alivyokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na dini ya Uislamu, ndiyo ikawa sababu ya sisi sasa kutoka katika haya machafu tuliyokuwa tunayafanya kuja katika haya mazuri ambayo Uislamu umetufundisha. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kazi ya kuwabashiria watu na kuwatoa watu katika kiza cha ukafiri na kuwaingiza katika nuru ya Uislamu na nini na imani. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo hapa ndio maana unaona kwamba sisi leo hii tumekimbia kutoka katika nchi yetu kuja katika nchi yako, kwa sababu daiman haki na batili siku zote huwa hazikai wapi? Hazikai pamoja. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatulingania katika mambo yaliyokuwa mema, ikawa ni sababu ya sisi kuondoka sasa, kuacha mambo ya ushirikina na kuja katika mambo yaliyokuwa nini? Mambo ya Uislamu pamoja na imani iliyokuwa thabiti. Makafiri wakaanza kutuchukia. Kwa hiyo baada ya makafiri kutuchukia, wakatuwekea vikwazo. Baada ya kutuwekea vikwazo, wakaona haitoshi, wakaanza kutuadhibu, na baada ya kuadhibu wakaona haitoshi, wakaanza kutuua. Kwa hiyo sisi ndio maana tukakimbia kutoka katika nchi yetu kuingia katika nini?
Katika nchi yako. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mfalme Najashi baada ya kusikia haya akaamua kufanyaje? Akawaachia huru, akawaambia kaeni katika nchi yangu mpaka pale ninyi mtakapoona kwamba mmetosheka. Fanyeni biashara, oeni na mzae, yani almuhimu muishi kama vile mko katika nini? Katika nchi yenu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo tunaposema mal Islam, Uislamu ni nini? Maana yake huwa dinu alladhi, ni dini ambayo ba'atha Allahu bihi sayyiduna Muhammad, ni dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma kwayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lihidayati nasa, kwa ajili ya kuwaongoza watu. Tumefahamiana vizuri? Wa saadatihim, na kufanyaje? Na kuwasaidia. Tumeelewana hapo? Mtasahau. Kam arkanu alislam, nguzo za Uislamu ni ngapi? Nani ambaye anaweza kujibu miongoni mwenu? Nguzo za Uislamu ni ngapi?
Nguzo za Uislamu ni tano.
Nguzo za Uislamu ni tano. Zihifadhini hizo. Nguzo za Uislamu ni ngapi? Ni tano. Tena nguzo za Uislamu ni ngapi? Tano. Ya kwanza,
Toa shahada.
kutoa shahada, maana yake ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah. Tumefahamiana vizuri eh? Ya pili, iqamati sala, ni kusimamisha nini? Ni kusimamisha swala. Tumeelewana vizuri eh? Ya tatu, itau zaka, ni kutoa nini? Ni kutoa zaka. Ya nne, asomu Ramadhan, ni kufunga mwezi wa nini? Mwezi wa Ramadhan. Ya tano, alhajju albaiti liman istata, ni kwenda kuhiji Maka kwa yule mwenye nini? Mwenye uwezo. Tumefahamiana vizuri eh? Nguzo ngapi hizo? Nguzo tano. Kwa maana yale ambayo aliyokuwa anasimamia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu yamejengeka katika nguzo ngapi? Nguzo tano. Tumeelewana vizuri eh? Tayeb. Maana shahada, tunaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, maana yake ni nini? Tunaposema neno ashhadu an la ilaha illa Allah, maana yake ni nini? Tayeb,
Ni kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi.
Ni kukiri kwa moyo, sawa, na kutamka kwa nini? Kwa ulimi, sawa. Ni kukiri kwa moyo na kutamka kwa nini? Kwa ulimi. Ndiyo maana sasa imetumika neno ashhadu, imetumika neno ashhadu. Ashhadu maana yake ni kukiri kwa moyo au kutamka kwa ulimi kile ambacho kimethibitishwa na nini? Na moyo. Tofauti yake na kusema au kutamka maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unaweza ukatamka neno au unaweza ukasema neno likawa halijapita wapi? Katika moyo. Sio, tumeelewana vizuri? Hii inatupa tafsiri gani? Tafsiri ni kwamba yule ambaye imani yake imethibitika anapotamka jambo hatamki isipokuwa limetoka wapi? Na yule mtu ambaye ni mnafiki ni yule ambaye anazungumza kinyume na kile ambacho anachoamini katika nini? Kwa maana yeye anatamka tu kwa ulimi wake, anazungumza kwa ulimi wake, ile neno shahada inakuwa katika kifua chake hakuna. Tumeelewana vizuri eh? Sasa sifa ya Muislamu pindi unaposali, pindi unapokuwa unaamini, maana yake ile shahada inatoka katika nini? Katika moyo. Ulimi unachofanya ni kuthibitisha kile ambacho kiko katika nini? Katika moyo. Tumeelewana vizuri? Ndiyo maana hata tulizungumza kwamba kafiri anapotoka katika ukafiri wake anasilimu kuja katika Uislamu, lazima atamkishwe nini? Atamkishwe shahada. Sawa?
Kwa maana athibitishe kile ambacho kilichopo katika nini, sio azungumze au aseme, bali anatakiwa ashuhudilie. Kwa maana anakiri na kuthibitisha kile ambacho kiko katika nini, katika moyo wake. Ni nani ambaye anaangalia katika moyo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kutamka kwake ni katika njia ya sisi kujua kwamba huyu ni mwenzetu. Tumefahamiana? Lakini imani inakuwa iko wapi? Iko katika moyo. Ndio maana sasa utaona Waarabu walipokuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wakamwambia kwamba sisi tumeamini. Daima imani inakaa katika nini? Katika moyo. Sasa walipomwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba sisi tumeamini, na imani hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imani haihesabiwi kwa nje tu, bali imani iko katika nini? Katika kifua cha mtu. Unaweza ukamhukumu mtu kwa nje, kumbe ni tofauti na ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjua. Ndio maana sasa Qur'an inasemaje? Qalatil a'rabu amanna, walisema Waarabu tumefanyaje? Tumeamini. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul lam tu'minu, waambie hao waliokuambia kwamba wameamini hawajaamini bado. Hayo maneno ni maneno anazungumza kwa nini? Kwa ulimi zao na kwa ndimi zao, kinyume na kile ambacho kilichotulia katika nyoyo zao. Kwa hiyo qul lam tu'minu, waambie hawajaamini. Walakin qulu aslamna, lakini waambie kwamba waseme hivi kwamba sisi tumeslimu, kwamba sisi ni Waislamu ambao imani haijaingia katika nini? Katika nyoyo zao. Walamma yadkhul al-iman fi qulubikum la yalitikum min a'malikum shay'a, imani itakapoingia katika nyoyo zenu, kwamba hilo neno shahada hilo la kushuhudilia kwamba huyu ni Mwenyezi Mungu na huyu na wewe ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu, itakapotulia katika nyoyo zao, la yalitikum min a'malikum shay'an, hakitopungua kutoka katika mali zenu kitu chochote, yani katika matendo yenu yale ambayo mnaoyafanya hakitopungua kitu chochote. Kwa sababu gani? Ile la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah iko katika nini? Katika nyoyo zenu. Na ndio maana utaona hata wale wanafiki wengine Qur'ani inasema qalu nashhadu innaka la rasul idha ja'aka almunafiqun, watakapokujia wanafiki. Tazameni tofauti kati ya mnafiki na mtu aliyefanyaje, aliyoamini. Qur'ani inasema idha ja'aka almunafiqun, pindi watakapokujia wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu ambao ni wanafiki, sawa. Qalu nashhadu innaka la rasulullah, watatamka kwa ndimi zao, watasema kwa ndimi zao kwamba tunashuhudilia kwamba wewe ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Tumeelewana vizuri eh? Wallahu ya'lamu innaka la rasul, Mwenyezi Mungu anatambua kwamba wewe ni mtume wa nani? Wewe ni mtume wake. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Tumefahamiana kwamba Mwenyezi Mungu anashuhudilia kwamba hao wanafiki ni nani? Ni watu waongo. Hii maana yake nini? Taswira yake ni kwamba Mwenyezi Mungu na yeye anatamka shahada kama walivyotamka shahada nani? Wanafiki. Tumeelewana vizuri eh? Ukiangalia hii shahada ya pili unaweza ukasema kwamba ina support ile shahada ya wale wanani? Wanafiki. Lakini Mwenyezi Mungu anaitamka hii shahada ya pili kuonyesha kwamba shahada inatoka katika nyoyo. Sawa eh? Haitoki katika nini? Katika ulimi. Sasa wanachokitamka hawa wanafiki kilitakiwa kitoke katika nyoyo zao, lakini wanatamka kile ambacho katika nyoyo zao hafanyaje? Hakipo. Kwa hiyo hii shahada ya pili ya Mwenyezi Mungu ndiyo sahihi inayokuja kuvunja hii shahada ya kwanza ya nani? Ya wanafiki. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo tofauti iliyopo baina ya Muislamu aliyeamini na yule ambaye hakuamini ni katika nini? Sehemu ya kwanza ni katika shahada, kwamba huyu anatamka kutoka moyoni na huyu anatamka kupitia tu ndimi yake. Tumefahamiana vizuri? Sasa ma maana shahada? Maana ya shahada maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba a'taqidu, ninaamini kwa moyo, sawa eh? A'taqidu anna Allaha wahidun, ninaamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko peke yake. Tumefahamiana vizuri eh? La sharika lahu, hana mshirika.
Fi ibadatihi, katika ibada zake. Tumeelewana? Wala fi mulkihi, wala katika nini? Wala katika ufalme wake. Ndio tunasema maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mfalme wa siku ya mwisho, na wewe peke yako ndiye ambaye tunaye kuabudu, na wewe peke yako ndiyo ambaye tunaitegemea msaada kutoka kwako, sio kwa mwingine yoyote. Sawa? Kwa hiyo maana shahada, maana yake a'taqidu anna Allaha wahidun, ninaamini katika moyo wangu kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, la sharika lahu fi ibadati, hana mshirika katika nini? Katika ibada zake. Tumefahamiana? Wala fi mulkihi, wala fi mulkihi, wala katika nini? Wala katika ufalme wake. Maana ya pili, ma maana ashhadu anna Muhammada rasulullah. Nini maana ya kusema na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Maana yake ni nini? Ambaye ana kumbukumbu, maana yake ni nini? Tujibu, maana yake ni nini? Ninaposema ashhadu anna Muhammada rasulullah, maana yake ni nini? Maana yake ni nini?
Ni kuzingatia hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ni kuzingatia kuwa Mtume wetu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ametumwa kuja kutuongoza, na inapasa kumtii na kuyapata ambayo aliyotuletea tuwasalimia na tuache makatazo, na tuache makatazo ambayo tuliyokatazwa.
Aha. Sasa andikeni, unaposema maana ashhadu anna Muhammada rasulullah, maana ya kuwa nashuhudia kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sawa. Maana yake a'taqidu ni kwamba ninaamini anna sayyidana Muhammadan, kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lijamii lkhalqi, kwa viumbe wote, yani ametumwa kwa viumbe wote. Tumeelewana vizuri? Ametumwa kwa viumbe wote. Wayajibu taatuhu, na ni wajibu kumtii. Wayajibu taatuhu, ni wajibu kumfanyaje? Kumtii. Sawa. Fima amara, katika yale aliyoyaamrisha. Watasdiquhu, na kumsadikisha kwa moyo. Fima akhbara, katika yale ambayo anayotupa nini? Habari. Wajtinabu ma naha anhu, na kujiepusha na yale ambayo aliyotukataza. Wajtinab, na kujitenga mbali na yale aliyofanyaje? Aliyotukataza. Tumeelewana vizuri?
Tunaposema maana ashhadu anna Muhammada rasulullah, kwamba ninashuhudia ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mtume wa Mwenyezi Mungu, maana yake ni kwamba aatakidu, ninaitakidi kwa moyo wangu, nina imani kwa moyo wangu, anna abdana Muhammadan, kwamba mtume wetu Muhammadi na mja wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lijamii lkhalqi, aliyetumwa kwa watu wote, kwa viumbe wote, sawasawa iwe majini au watu. Tumeelewana vizuri eh? Sawasawa iwe majini au watu. Wayajibu taatuhu, na ni wajibu kumtii, fima amara, katika yale ambayo aliyoyaamrisha. Tumefahamiana vizuri? Watasdiquhu, na kumsadikisha kwa moyo, fima akhbar, katika yale ambayo anayotuhabarisha. Fima akhbara, katika yale ambayo anayotuhabarisha. Wajtinabu ma naha anhu, na kujiepusha na kujitenga mbali na yale aliyoyakataza. Tumeelewana? Maana yake tunachotakiwa sisi ni kumtii na kumsadikisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani inasema hivi, Mwenyezi Mungu anasema in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tumfate nani? Tumfate Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kwa maana in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fattabi'uni, nifuateni mimi. Tumefahamiana? Mkinifuata mimi yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atafanyaje? Atakupendeni. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema kwamba atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii Bwana Mtume Muhammad na wale wenye mamlaka juu yenu, viongozi wenu. Tumefahamiana vizuri? Inatakiwa muwafanyaje? Muwatii. Sawa. Tayib. Tulipozungumza maana ya kukimu swala, ya kusimamisha swala, tulikuwa tunamaanisha nini? Maana iqamati swala, maana ya kukimu swala, ya kusimamisha swala, tulikuwa tunamaanisha nini? Ma maana iqamati as-sala, tulikuwa tunamaanisha nini? Mlikuwa mnadurusi au mlikuwa mdurusi? Tumsalini Bwana Mtume. Maana ya kusimamisha swala maana yake ni nini? Haya ndiyo ambayo yatakayowasaidia hata wakati mnafikisha jumbe zenu kwa wengine. Maana ya kusimamisha swala maana yake ni nini?